Shia kukuona. Nilikuwa nampenda aliyekuwa alikuwa naokoka jana, nikamwambia unaokoka hapa. Umeingia hapa wakiwa wanakuona wachawi. Unapoongoza sala ya toba, Yesu anaingia ndani. Wameshapoteza network zao zote, hawakuoni tena. Wanakuona wewe ni kama moto. Wakipima hivyo wanaona moto unawaka. Kwa nini? Umejitoa kwa Bwana, sasa wewe si wa kule tena. Tumpigie Yesu makofi. Kwa hiyo vile umejitoa kwa Bwana, sio wa kule, maana yake amekosa, sasa hawezi kuona tena. Ni mwingine ambaye hafanani tena, asiyepimwa tena. Amejitoa kwa Bwana yeye. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo akipima hawaoni. Na ndio maana mimi kwenye maisha yangu sadaka ya kwanza ni ibada. Mpigie Yesu makofi. Sadaka ya kwanza ni ibada kwa Bwana. Vile ninapoenda kwa Bwana kwenye neno, vile ninavyojifunza kwa Bwana, yani ile sadaka ya kwanza ile ndiyo uzima kuliko mengine yote. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe. Yani tumejitoa kwa Bwana, sisi ni sadaka. Tumejitoa kwake kama sadaka. Tumeenda jumla, tenda kazi pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vile Ibrahimu alijitoa moyoni, hakuona vitu vya nje vinauma, hakuona watoto wanauma, hakuona mume anauma, hakuona mke anauma, hakuona mashamba yanauma, hakuona chochote kinauma. Nini? Amejitoa kwanza yeye kwa Bwana. Sasa vyote anaona si kitu, wa kwanza ni Mungu. Mpige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani vingine haoni. Anawaza mimi Ibrahimu ningelikufa bila ya huyo Mungu. Anayenilinda ni huyo Mungu. Anayenipa niheme ni huyo Mungu. Amenipa pumzi ni huyo Mungu. Sasa huyo Mungu ndiye amesema, sasa mimi je, hivyo ambavyo anavitaka vina uzima ndani? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya kanisa. Kwa sababu ninavyoviona sio vinaniongezea uhai. Anayeniongezea uhai ndiye anayesema nitoe. Anayenilinda usiku na mchana ndiye anayesema nitoe. Aliyeumba hivi ninavyoviona ndiye anayesema nitoe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani amesema nitoe, sasa nazuieje? Ndio maana watu wa zamani walijitoa vizuri kwa Mungu. Na utaona Mungu alisimama nao kwa namna ya ajabu sana. Hawakujali chochote. Wengine anapookoka tu siku ya kwanza, siku ya pili Mungu anasema na yeye kwamba sasa hivi utanitumikia mimi moja kwa moja. Hama na ukoo wako. Anaacha ukoo, anaishia kwa Bwana. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Moja kwa moja nimeokoka leo, leo nitaishi kwa mchungaji. Leo nitaishi kwa mchungaji, nitaishi kwa mzee wa kanisa. Asema kwanza leo niko kwako mzee wa kanisa. Pigie Yesu makofi. Yaani amejitoa moyoni kwamba bora vingine vipotee, lakini Yesu ambaye ameingia ndani anaweza kuniongezea uhai, huyu ndiyo bora kuliko vingine vyote. Na afu abaki Yesu. Mpigie Yesu makofi. Sifa. Yaani wanaacha mambo yote. Si watu wa kuambia kwamba jamani umeamua kumfuata Yesu sasa sijui tunakuomba mtumiki. Anaelewa, ameenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unaambia watu acha hiyo imani, nasema wewe sitamwacha nafuu nipoteze wengine wote, lakini Yesu abaki moyoni mwangu. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unashua ulikoenda, unashua saizi wokovu kama hatuelewi vizuri. Unashua sijui utakueje huko. Niliyempata ndiye anayefanya niheme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu walijitoa kwa Mungu. Wakaenda kwa Mungu. Hawakuzuia chochote. Na ndio maana mwingine anapookoka unashangaa sema nimeokoka sasa, sitakunywa pombe, sitalewa, zote nilizokuwa nazo. Mpigie Yesu makofi. Na achana yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yote. Anasema bora nibaki na Yesu, lakini vingine vibaki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiangalia namna anasema ameacha yale mashamba, ameacha ule ukoo, ameacha vile vyote. Hizi sadaka hizo acha hizo. Huyu kweli sasa ananicha mimi, mpige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ameacha vyote. Yaani ametoa sadaka. Na ndio maana kuna watu wengine wanaokoka, si kwamba kila mtu anayeokoka anakuwa ametoka kwenye familia maskini. Mwingine anaokoka, ndugu matajiri anamwambia hatutaki wokovu, anasema naacha vitu vyenu vyote, naenda kwa Yesu. Mpige Yesu makofi. Amewaachia vitu, ameenda kwa Yesu. Sasa Mungu akiangalia anaiona ile ni kweli ilikuwa inataka imsaidie huyu, lakini vile ameacha ile kule tayari ni sadaka. Mpige Yesu makofi. Anasema sasa wewe unanicha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anakuambia mchungaji, yani kama ni mimi kwetu kila kitu tunacho, lakini wokovu haupo. Mimi sasa naamua tu nisimame kwa Yesu. Haleluya. Wanamwambia baada ya kuokoka sisi hatutakutambua, tumekuacha, yani usitutafute tena. Anasema pote leo pote. Anaishia kwa Yesu. Sasa Mungu akiangalia vile anajua hakika huyu ananicha mimi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kijana aliyeokoka jana akasema ni sasa ndio mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akikupigia simu mwambie nimeokoka. Umetuacha hivi hivi, nimeokoka. Anaona huku umeacha, huku umeacha, huku umeacha. Mungu anasema sasa huyu ananicha mimi, tumpige Yesu makofi. Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia wanafunzi, anayetaka kuja kwangu na aache vyote. Aache vyote. Aache vyote na anifuate. Ajitwike msalaba, sijui ajikane. Aache vyote. Sasa unaanza kuangalia, kuacha vyote, kumbe Mungu akiangalia naona ni sadaka hiyo. Anaona huyu ameacha haya yote. Ameamua kunifuata mimi. Amejikana. Huyu ni mzima. Angalia kitabu cha Marko sura ya 10. Utaona kina wanafunzi wa Yesu walisemaje? 23. Utaona Yesu anachowajibu. Marko 10:23 mpaka mstari wa 31 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaanza kuona Yesu anaongea na wanafunzi wake. Ule mstari wa 28, Petro akasema tumeacha vyote tumekufuata. Yesu akasema mara mia hapa. Hebu sema mara mia hapa. Sema kwa sauti, mara mia hapa. Hebu andika, kumbe Yesu huangalia mwanzo wa wokovu. Mwanzo wa wokovu unapoanza, ninaanza naacha mambo yote. Halafu Yesu mbele ndiye anaanza. Anasubiri yaache kwanza, halafu aone ninavyompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwingine anakuambia siwezi kuokoka kwa sababu kwetu Kristo kuna ndugu sana wengi. Saidie. Yesu akiangalia anasema, kwa hiyo huyu moyoni ameshika watu. Bwana asifiwe sana. Anaona hao ndugu ndio watakayomsaidia. Na wakati ndugu ukishaugua, hebu sema ukishaugua, haribika. Mwili na roho imechoka na sura inakataa, ndugu wanakimbia. Yesu ndiye anayebaki hapo. Ndugu wanawaza kwamba atakufa lini, atakufa lini, tuangalie alikuwa na shamba wapi, atakufa lini, tuangalie alikuwa na mke tulisi, atakufa lini, alikuwa na mume tuchukue mume, alikuwa na watoto tuchukue tutumikishe. Lakini Yesu ndiye msaada wa kweli kwa maisha ya mwanadamu, rohoni mpaka mwilini. Mpige.